Hujambo, ninakukaribisha katika mfululizo wa vipindi kutoka Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. Mageuzi makubwa yakiendelea kufanyika na umeona namna ambavyo wanafunzi wanaandaliwa katika mtindo wa vitendo zaidi. Leo tuko katika ndaki ya uchumi na stadi za biashara, na kwa muda mrefu kilimo kimekuwa kilimo. Kwa muda mrefu kilimo kimezungumzwa kwa lugha tofauti, mkakati wa dunia, lakini na ndani sasa ukihitaji kilimo kubadilishwa zaidi, na hadi wengine wakachukua hatua na kuzungumza maneno dhalili, mkulima tu wewe. Hapa tuko katika chuo ambacho sasa kimeamua kujifunga mkaja. Hapa ndipo ambapo kilimo kinafanywa kuwa uchumi, wanafunzi wanaandaliwa hapa na mikakati mikubwa inayofanyika ya kuwaweka wanafunzi katika mtindo ambao wanayafanya yale ambayo yanaongeza thamani zaidi katika mchakato wa kilimo. Kozi za kutosha zinafundishwa hapa. Karibu tushuhudie hatua kwa hatua katika ndaki hii ya uchumi na stadi za biashara.
Kubwa ya kisasa ya udongo lazima utaitamka SUA.
Kwa muda sasa umekuwa ukiungana nasi katika mkakati huu wa uongozi wa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kuwapa fursa wananchi ndani na nje ya nchi kufahamu kwa undani kabisa namna chuo hichi kinavyotekeleza kwa vitendo malengo ya kuasisiwa kwake na namna chuo kinavyobeba mageuzi makubwa yanayokabili mabadiliko na kuwa na wahadhiri na wanafunzi wanaomudu mahitaji kwa wakati.
Ndaki ya uchumi na stadi za biashara ni kati ya ndaki ambazo ni changa kidogo katika chuo chetu, na historia yake inaanzia mbali kidogo. Ilianza kama idara iliyokuwa inajihusisha na mambo ya uchumi kilimo ambayo ilikuwa na wanafunzi wachache, baadaye ikapandishwa hadhi hiyo idara, na idara hiyo ya uchumi na uchumi kilimo ilikuwa katika ndaki ya kilimo. Kwa hiyo idara hiyo ilikuwa ni kati ya idara 7 zilizokuwa zinafanya ndaki ya kilimo ya Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo. Baadaye hiyo ndaki hiyo idara ya uchumi na biashara ikachomolewa kutoka kwenye ndaki ya kilimo na kupandishwa hadhi na kuwa shule kuu ya uchumi kilimo na stadi za biashara. Hiyo hadhi ya kuwa shule kuu ya uchumi kilimo na stadi za biashara haikukaa muda mrefu, kwani mnamo Julai 2021 hiyo iliyokuwa ndaki iliyokuwa shule kuu ya uchumi na stadi za biashara ilipandishwa hadhi na kuwa ndaki ya uchumi na stadi za biashara, ambayo hadhi hiyo tunaendelea nayo hadi hivi sasa. Biashara inatengenezwa, inaundwa na idara 4. Kuna idara ya uchumi kilimo na biashara, kuna idara ya usimamizi wa biashara, kuna idara ya uhasibu na mambo ya fedha, na kuna idara ya biashara na uwekezaji. Kwa hiyo kuna idara 4. Sasa kwenye hizo idara ndio ambapo hizo shahada mbalimbali zinazotolewa ziko kwenye hizo idara.
Naam, haya ni mambo ya kuvutia. SUA walishaanza mkakati wa atamizi wa kujenga kesho iliyo bora, na tayari idadi kubwa ya vijana wanazalisha mazao yaliyo bora na wamekuwa sehemu ya uchumi mkubwa. Hakika hii ndiyo maana halisi ya chuo kikuu. Hii inanikumbusha nilipopita katika shamba la chuo na kuona Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kinavyoshiriki kuwafundisha wanafunzi wake na uwekezaji mkubwa kwenye mazao ya kimkakati ili kupata wataalamu waliobobea kubeba mawazo makubwa hapa nchini.
Sisi kama chuo pia tunafanya utafiti, na tafiti maeneo mengine ambayo yanafanya atamizi kama za kwetu yanaonesha ni kwamba ukiingiza vijana 10 kwenye atamizi usitegemee kwamba vijana wote 10 watafanikiwa. Kwa hiyo ukiwa hata na vijana 4 kati ya 10 ambao wamefanya vizuri sana, sio swala la kufa moyo, ni swala ambalo linabidi likutie moyo. Na kati ya vijana wetu ambao wameshapita kwenye atamizi yetu, tuna vijana wengi ambao wanaendesha biashara kilimo kwenye maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu. Uzuri ni kwamba vijana wetu hawa tumewasajili kutoka maeneo mikoa yote ya Tanzania bara, na mwaka jana tulipata vijana kutoka Tanzania Zanzibar. Kwa hiyo ni vijana wanatokea maeneo mengi ya nchi yetu. Tuna mifano ya watu ambao wamefanya vizuri na tuna utaratibu wa kuwafuatilia. Manake kwenye kituo chetu huwa wanakaa kwa mwaka mmoja tu.
Wakishatoka huko tuna utaratibu wa kuwafuatilia tuone wanaendeleaje.
Kituo kilianza mwaka 2018 mpaka sasa hivi kina miaka 5. Kuzalisha vijana tofauti tofauti ambao wameweza kutengeneza faida kwa kila mwaka husika ambao tunakuwa tunatengeneza hawa vijana wajasiriamali. Dhana ya kilimo biashara ni muhimu kwa sababu tunawainua vijana. Hiyo ni moja, kwa sababu kitu tunachokifanya sisi tunazalisha kilimo chenye tija. Maanake tunachagua mazao ambayo yana thamani. Zao ambalo ukilipanda linachukua muda mfupi kulivuna, lakini thamani yake ya pesa ni kubwa. Tunauza bei ambayo ni rafiki. Kwa hiyo tunamkwamua kijana.
Hospitali ya Taifa ya
Hapa tuna eneo la ukubwa wa ekari 30 ambazo zimegawanyika katika sehemu mbili. Tuna mashamba wazi au open field ambako tuna ploti 20, lakini tumekuwa na screen house au mashamba nyumba, tuko na vitalu 50. Lakini kwa sasa hivi ambapo vinafanya kazi viko vitalu 32 tu peke yake. Kwa ujumla tuna mashamba 32 ya mashamba wazi, mashamba 20, lakini tuna screen house vitalu 32. Mazao tunaolima ni mazao ya thamani kama nilivyokuambia. Moja ya zao ni hoho za rangi, lakini tumekuwa na zao linaitwa sweet melon au matikiti matamu. Tumekuwa tuna hoho za kijani, tumekuwa tuna kabeji nyekundu, tumekuwa tuna matango, lakini pia tumekuwa na viazi lishe. Ni moja ya mazao ambayo tunalima.
Haya ndiyo yanayotarajiwa. Hiki ni kitalu nyumba na kikilima hoho zile maalum za nyekundu pamoja na njano. Haya yote yanafanyika katika kituo hiki atamizi. Lengo ni kuwatengeneza wataalam watakaofanya kilimo kuwa cha kisasa zaidi, na mambo ni matamu sana hapa, na hoho zinazolimwa hapa ndo kama hizi za kiwango kikubwa, na hizi zina hadhi sasa, zinaweza kusafirishwa na kushindana katika masoko ya dunia. Hapa wanapata fursa ambao hawakupita chuo kikuu na wanaunganishwa ambao wako mtaani, ambao wao wana hamu tu na talanta ya kuwa wakulima. Na hapa tulipo, hii imefanywa na moja kati ya vijana ambao wako hapa kwenye atamizi hii, na tena binti wa Kitanzania, ikionyesha kwamba sasa kilimo kimeshika hatamu. Yeyote katika mifumo hii anaweza kubeba maana kubwa. Hii ndio hali halisi, taaluma ikibadilisha kilimo kwa cha thamani zaidi. Kilo moja ya hoho kama hivi hivi ni shilingi 5,000, na unaweza kupiga hesabu hapa panavunwa kiasi gani. Na kwa maneno ya wataalamu wenyewe hapa, kuvuna hapa ni kwa mfululizo wa miezi 8. Hiki ni kilimo kinachopewa thamani kubwa.
Mambo mengi sana huwa tunasoma kwa madaftari tunani, lakini vitendo hatuna. Kwa baada ya kujiunga hapa, naweza nikasema kweli nimejifunza mambo mengi sana, namna ya kuhudumia shamba, namna ya kutafuta masoko, nina uzoefu huo. Kwanza kabisa sisi tupo chini ya taasisi ambayo ni PASS. Huwa wanatudhamini kwa kutupa mikopo. Kabla ya kujiunga na hapa kunakuwa kuna mikataba, tunapewa mikataba ambayo tunakopeshwa fedha za kujikimu, fedha za kuendeshea shughuli zote za shambani, ikiwa ni pamoja na madawa, mbolea, mbegu, kila kitu ambacho tunatakiwa tutumie shambani huwa tunakopeshwa. Lakini baada ya kuanza kuvuna mazao, ndio lile deni huwa tunaanza kulirudisha taratibu mpaka pale ambapo deni litakuwa limeisha. Sasa kile kitakachobakia kama ukizalisha zaidi ndio faida yako. Wateja huwa wanachukua mizigo kutokea Dar, tunawauzia hoho katika bei ambayo inakuwepo ya sokoni kipindi hicho.
Mimi nilikuwa napenda kulima. Hapa kuna mtu alikuwa anapafahamu, na ilipotokea fursa kama hii ndo akaniunganisha, na hapa nimejifunza jinsi ya kulima hizi hoho, kuzihudumia kuanzia kitaluni mpaka kufika hapa, mpaka zinapofikia hizo hatua hiyo. Mtaji na fedha zinatoka katika kituo, tunakopeshwa. Sio kwamba unapewa hela, unachukua vitu kuanzia madawa, unapewa hela ya kujikimu, mbolea, maji, vyote vinatoka, yaani mnakopeshwa. Kutoka hapo ukishaanza kuvuna ndio unalipa. Faida ipo tena kubwa, kwa sababu hii ukilima kwa mwezi sio chini ya kilo 360 unaweza kuvuna.
Baada ya kupajua, yani kupajua hapa kulikuwa na matangazo nini ambayo yaliyotolewa, na mimi baada ya kuyapata hayo matangazo nikafanya utaratibu wa kutuma maombi mwanzoni kabisa. Hapo ilikuwa ni mwaka wa jana. Kwa hiyo nilivyofanya maombi nikaleta barua nikapokelewa vizuri na nikajiunga hapa katika kituo atamizi cha PASS. Na zao ninalolilima hili hapa mimi Nalilima ni sweet melon, matikiti matamu yengi. Kwa hiyo nipo nahudumia haya matikiti toka nilivyoingia hapa. Ni shughuli kidogo sababu maandalizi nini, jinsi ya kuandaa kitalu, lazima tunafanya kutafuta ni udongo ambao wa kuoteshea kitaluni, kutafuta udongo ambao uliokuwa bora na kuweza kuoteshea mbegu hizi. Pia tukitoka hapo tunaweza kuandaa mashamba yetu vizuri. Wakati huo tushaotesha mbegu, tunaleta shamba. Kwa upande wa masoko, kwa mwanzoni kwangu mimi tulipofika hapa, masoko kidogo yalikuwa shida kwa sababu ni mwanzoni. Ilikuwa changamoto kidogo kupata wateja vile kama tunavyofikiria ni haraka haraka tu. Lakini kwa sasa hivi nasema kwenye masoko kidogo kupo vizuri, yani hata tunazalisha hapa lakini tunajua tunapeleka wapi.
Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA. SUA ni chuo kikuu bora na kikongwe cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Tunafanya majaribio na taasisi ya utafiti TARI Naliendele. Tunaangalia ni korosho aina gani ambayo itakuwa inafanya vizuri kwa ukanda wetu huu wa Morogoro, lakini pia ni kwa ajili ya kufundisha wanafunzi wetu, kwa sababu hatutaki wanafunzi wetu watoke hapa wamemaliza chuo hawajui hata korosho ipoje. Lakini pia korosho ikiwepo hapa, wanafunzi wetu watajifunza kuhusu wadudu, watajifunza kuhusu magonjwa ambayo yanashambulia korosho na nyakati ambazo korosho zinakuwa kwenye hali ya hatarishi ya magonjwa na wadudu, na pia watajua ni viuatilifu vipi ambavyo vitatakiwa kwa ajili ya kuweza kupambana na hivyo visumbufu vya korosho. Tulichobaini ni kwamba kwa hali ya hewa ya huku kwetu kidogo, kwenye anga kuna unyevu mwingi. Kwa hiyo mara nyingi tunakumbana na changamoto ya magonjwa ya fungus. Yes, kwa hiyo hapo wanajifunza kwamba kumbe hali ya hewa ikiwa namna hii korosho inapata changamoto hii sana. Ndo kitu ambacho tumegundua.
Kwa mazao ya mkakati tunayojifunza hapa, tunajifunza mikorosho, tunajifunza michikichi, tunajifunza upandaji wa ndizi, pia uzalishaji wa matunda. Elimu ya vitendo inatusaidia kupata changamoto ambazo tunaweza kukumbana nazo pale tutakapoenda kuwatembelea wakulima, na pia hiyo elimu ya vitendo itatusaidia kupambana na changamoto zile ambazo wakulima wanazipata ili sisi tuweze jinsi gani ya kuweza kuzitatua. Katika mazao ambayo tumefanya, kwa mfano, tumebaini kwamba wakulima wengi hapa Tanzania wana uwezo wa kuzalisha, lakini hawajui mbinu gani za kuzalisha na mbinu gani waweze kutumia ili waweze kupata mazao yaliyo bora. Tukiangalia mfano korosho, korosho inalimwa sana sana katika mikoa ya kusini mwa Tanzania ambapo ni Mtwara, Lindi pamoja na Patia na Mtumbo mkoa wa Songea. Lakini katika hiyo mikoa nimeweza kutembelea na kugundua kwamba wakulima wengi hawafuati mbinu zile ambazo zinahitajika za uzalishaji bora wa kilimo, ikiwa ni pamoja na upandaji wa nafasi. Katika upandaji wa nafasi, wakulima wengi imekuwa ni changamoto katika upandaji wa nafasi, ambapo wanatumia zile taratibu za kizamani ambazo ni tofauti na sasa hivi na uhitaji wa kilimo ambao unaotakiwa. Sasa sisi katika haya mazao ya mikakati ambayo ni korosho pamoja na michikichi, tumejifunza kwamba ukipanda kwa nafasi unasaidia mmea wenyewe kupata chakula cha kutosha. Pia ukipanda kwa nafasi, maanake mmea utapata chakula cha kutosha, pia utazalisha matunda ya kutosha.
Unapokuwa unawekeza katika sehemu fulani kwenye shughuli fulani, unabidi ujue ukienda kuwekeza kwenye sehemu fulani, ukienda kukopa hela au benki, alafu baadaye unataka kuwekeza kwenye kilimo, je, kuna changamoto zipi ambazo wewe kama wewe ambao ni msimamizi mkuu wa masuala ya benki, je, utaona changamoto yapi katika kilimo? Je, ukiwekeza huku unaweza kupata hasara au faida? Na kama ni hivyo, ukishajua mkulima siku akija kuomba mkopo kwako wewe ambao wewe ndio meneja wa mkopo katika sehemu ya benki, je, utamsaidiaje na utajuaje hasara zipi ambazo unaweza ukajua, afu baadaye ukampatia kwanza hiyo mkopo, anaweza akarudisha au asirudishe, au ni hasara zipi ambazo anaweza kukumbana nazo.
Katika korosho tumejifunza mambo mengi. Cha kwanza tumejifunza, nishasema before hapo, jinsi ya kuutunza mmea. Kuutunza katika hali gani? Kuna magonjwa. Kama ukiangalia hili jani limekauka.
Huu unaona ni kabisa mmea wetu ushaanza kuwa na magonjwa nyemelezi ambao ni miongoni mwa magonjwa common katika mmea wetu, mimea hii ya aina ya korosho. Kwa tukajifunza hii ni aina gani ya ugonjwa na pia jinsi gani ya kumanage ugonjwa. Pia ukiacha hapo, tukajifunza pia katika huu mmea kuna wadudu apart from magonjwa, kwa kuna wadudu au ndio wanatumika kama kueneza huu ugonjwa. Kuna mbu wa mikorosho na mbu wa minazi. Kwa hapa eneo la hili letu la farm model yetu hamna minazi but kuna mikorosho. Kwa hiyo hao mbu wapo, ambao hizo mbu zinasababishaje ugonjwa? Zinakuja kudonyoa katika hizi apex za jani. Ikidonyoa katika apex ya jani inasababisha hii kitu, jani inakuwa inakauka. Na pia na kipindi kifika kipindi cha uzalishanaji wa korosho, wao mbu wanachangia korosho kunyauka.
Hii ni sehemu yetu ya kujifunza sisi wanafunzi wa mwaka wa kwanza, ambapo tunapata kujifunza mambo mbalimbali hasa kwa kuhusiana na mazao ya mkakati, ikiwemo hasa hili zao la michikichi. Yako mazao mengi tunajifunza, lakini hasa kwa kipindi hiki tuko kwenye shamba hili la michikichi ambapo tunajifunza vitu mbalimbali, hasa mambo ambayo anatakiwa mtu ayafanye kwenye shamba la michikichi. Na vitu ambavyo tumejifunza, kwanza kabisa ni zile shughuli mbalimbali ambazo zinafanyika kwenye shamba la michikichi, hasa kufanya namna ya kutunza hii miti ya michikichi, lakini namna ya kuangalia vitu ambavyo labda masuala ya magonjwa. Tumejifunza vitu mbalimbali. Hasa kabisa tulikuja kugundua kwamba mfano kwenye mazao ambayo yamepandwa kwenye hili shamba, ukipita ndani utagundua kwamba kuna kwenye hizi mbegu ambazo zimepandwa mahali hapa kuna ambazo nyingine zimezaa, nyingine hazijazaa. Kwamba kuna mazao, kuna miti mingine ni miti dume, kwa hiyo kwa sababu ukiipanda haitazaa. Kwa hiyo ukipita humu ndani kuna mingine imezaa, mingine haijazaa. Ni mikubwa lakini haijazaa kwa sababu ni michikichi dume, maana yake haizai. Lakini pia kuna fungus, kuna maana ukungu. Ukungu utakuta kwenye baadhi kwenye yale matunda ambayo yamezaliwa, unakuta kuna utando umetengenezwa kama ukungu fulani hivi umetengenezwa. Lakini pia kuna kama ukurutu, unakuta maana mkulima sasa inabidi awe makini kuwa na utaratibu wa kulichunguza shamba lake mara kwa mara, kuangalia kama au kuna wadudu au kuna namna yote ambayo kuna wadudu wameanza kushambulia mazao yale.
Chuo kama chuo na kama serikali imewekeza, tuna mpango wa kuongeza wanafunzi kwa wingi, kwa idadi, lakini pia chuo kinajitahidi sana kutafuta teknolojia mbalimbali ili wanafunzi wetu waweze kufanya kazi maeneo mbalimbali. Labda nikuambie tu, hapa tunapoongea wanafunzi waliotoka Sokoine University, wengine wako Marekani, wengine wako Israel, wengine wako Canada, na wengine ni wanafunzi wetu hawajamaliza masomo, wameamua kusitisha wakaenda kufanya internship kule, maanake wanajifunza na teknolojia kule. Baada ya hapo watarudi kwenye masomo yao, watamaliza, na hao watakuwa wanafanya vizuri kwenye soko la dunia.
Haya yote ili yatokee yanahitaji mipango thabiti iliyosukwa vema, fedha za kutosha, lakini usimamizi makini ili chuo kiweze kufikia malengo haya na kufikisha taaluma kwa uhalisia wake na upekee. Hii inatufikisha katika ofisi ya naibu makamu mkuu wa chuo upande wa mipango, fedha na utawala hapa Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA, na tunakutana na Profesa Amandus Muhairwa. Anaeleza namna ofisi yake ilivyosimama kidete kuhakikisha kuwa chuo hiki kinasimama imara na mipango yake inatimia vema.
SUA vile vile naweza kusema ni benki ya wataalamu. Sasa hivi kuna vitengo vingi sana, bodi, mashirika na mengineyo ambayo yanaendeshwa na watu kutoka SUA hapa ndani. Kwa mimi nasema mchango wetu ni mkubwa, lakini bado tuna nafasi kubwa zaidi. Tungependa kabisa mimi siku moja ndoto hiyo kwamba Tanzania tuna chakula mpaka cha kuzidi. Kwa mvua hii hii tulionayo, lakini tunaweza tukapambana na kuwapanga watu wetu. Sasa hivi SUA kwa miaka hii 4, 5, 6 iliyopita tumekuwa tukijaribu sana kuendesha kama masomo ya vitalu nyumba. Tunashukuru sana serikali imeliona hilo. Na sasa hivi kuna mpango kama wa BBT unaokwenda ambao ninaweza kusema kwamba hata tuna wataalamu wetu waliotoka hapa wako huko, na chuo kina mkono wake mkubwa sana kwenye hilo. Na hiyo sio kuongeza chakula tu, vile vile kuongeza ajira. Kwa hilo tunalipatia umuhimu mkubwa sana, na tutaendelea kushirikiana na serikali na kutoa mawazo yetu na kufanya majaribio na kuyatoa nje. Na watunga sera tuko nao bega kwa bega, na nawashukuru sana kwamba hata wabunge hawajatuweka pembeni. Huwa wanakuja kututembelea mara kwa mara, wanatupa changamoto Tunazipokea, tunazifanyia kazi na tunawapa tulionayo, na nashukuru mambo mengi yanafanyika wakati mwingi kwa ushauri wetu.
Anaeleza namna ofisi yake ilivyosimama na kusimamia chuo hiki ili kupata taswira kubwa inayoweza kupangika vema.
Taswira ya SUA ijayo, mimi ningependa kabisa iwe SUA ya kijani. Nina maana gani? Kwamba turudi kwamba shamba likiwa ni la SUA, ni la SUA kweli. Mnyama akiwa SUA awe ni mfano. Kwamba kila mtu awe anakuja kujifunza SUA na tuendelee kuboresha vitu vyote tulivyo kufikia level ambayo tuseme kwamba nchi yote ije SUA kujifunza hapa. Ndio ninachotaka kuona katika miaka 20 ijayo, kwamba SUA itakuwa na impact katika kila mtu mpaka kula. Sasa hivi tunakula maembe ya SUA, machungwa ya SUA, lakini nafikiri kwamba nguvu tunayokwenda nayo tuje kwamba hata mahindi haya ni ya SUA. Chakula hiki ni cha SUA. Ni usalama kwetu tunakula kitu gani, lakini vile vile ni usalama kama chakula kipo. Kama kuna silaha mbaya katika dunia huwa ni chakula. Adui yako muombe njaa. Kwa hiyo SUA tuko mbele mbele kuhakikisha kwamba tunazuia njaa hiyo. Natumaini miaka 20 ijayo tutakuja kuwa sisi ndio kikapu cha ujuzi na mazao na mbegu vya kuweza kutumika na watu wetu wote.
Naam, huu ni uhakika wenyewe. Chuo Kikuu cha Sokoine cha Kilimo SUA kimeagana na nyonga kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, na chuo hiki kinaendelea kuwa bora ndani na nje ya mipaka, na hii ikiwakaribisha wanafunzi wengi kufikia ndoto zao kupitia chuo hiki.
Unazipata SUA. Serikali
Mbali na kwamba wanafunzi wa SUA wamekuwa wakiajirika kwa urahisi, wanafunzi wa SUA pia wanajiajiri. Na hii ni kutokana kwamba wanahitimu wakiwa wanajua mambo mengi, kwa sababu kila kitu ambacho wanasoma wamekuwa wakisoma kwa vitendo. Kwa hiyo baada ya kuhitimu wengi wanakwenda kujiajiri wenyewe, na huu ni mfano halisi kwamba mahala pengi kuna wanafunzi wa SUA ambao wamejiajiri wenyewe, wameanzisha makampuni yao wenyewe, wamekuwa ni wajasiriamali wazuri. Na pia mfano mzuri tunaweza tukaangalia SUGECO, wale ni wahitimu wa SUA. Kwa hiyo wamekuwa wakifanya vizuri sana kwa upande wa usindikaji wa vyakula. Kweli yale mafunzo ambayo yanafanyika yamekuwa ni mazuri, lakini pia kama chuo kinaendelea kuimarisha miundombinu ya kufundishia, kinaendelea pia kuimarisha na mbali na miundombinu ya kufundishia na ujifunzaji ili kuweza kufikia yale malengo, kwa sababu tunatamani tufanye bora zaidi. Tunafanya vizuri, tunafanya bora, lakini tunatamani kufanya vizuri zaidi. Chuo chetu kinafanikiwa zaidi kutokana na yale mahusiano mazuri yaliyopo baina ya walimu, watumishi waendeshaji na pia wanafunzi. Kwa kweli mahusiano ni mazuri, na uzuri wa haya mahusiano yanapelekea kuwepo na ushirikiano mzuri, na ushirikiano mzuri kati ya walimu na walimu pamoja na watumishi wengine waendeshaji yanakuwa ni chanzo pia cha kupelekea hata taaluma kuwa yenye ubora zaidi kwa wanafunzi wetu.
bora kikongwe cha kilimo nchini Tanzania na ukanda wa Afrika Mashariki.
Ardhi ni hazina, karibuni sana.
Kwa leo tunaishia hapa. Hii ndiyo SUA, moja ya vyuo vikongwe vinavyotoa mchango mkubwa kwa nchi, hasa katika maeneo mahususi na kwa sasa katika kilimo, mifugo, uvuvi, uchumi, maendeleo ya jamii na katika kada mbalimbali. Asante kwa kuwa nasi hadi wakati mwingine, karibu tena. Mimi ni Amini Anthony Mgeni,